Mtazamaji wa Maputa TV, siku ya leo niko na mwamba anaitwa Rogers Shitindi. Huyu mwamba amefanya swala zima la michezo kwa muda mrefu sana. Sasa siku ya leo anaenda kutupa historia yake ambayo imesound kwa muda mrefu kwenye maisha yake na kwenye akili yake. Bana, siku ya leo wadau wanataka wafahamu ni nini ambacho uko nacho siku ya leo kwenye chaneli yetu nzuri ya Maputa TV. Mambo ya soka umeanza lini na ulianzia wapi?
Kiufupi bwana, mambo ya soka nimeanza pale mkoani Dodoma nikiwa wilaya ya Mpwapwa na ilikuwa kama 2011 hivi, lakini ilipofika 2012 nilipata nafasi ya kuanza kucheza sasa kwenye timu zile za mtaani kubwa nikiwa mchezaji wa pili, lakini nilihudumu pale kama mwaka mmoja, ikafika 2013 hivi nikawa nimeingia kwenye academy moja ya Mpwapwa ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Mpwapwa Academy, ambayo ilikuwa inaongozwa na kocha Rashidi au Anko na Masaka, unaweza ukamuita Master. Hao watu bwana walifanya kazi kubwa sana kwa kunifanya mimi nicheze mpira mzuri, nikajifunza pale kwa viwango vikubwa sana. Lakini nikiwa pale academy nilikuwa nacheza kama fullback left, nilikaba vizuri na kupiga cross, lakini nilipewa na jina moja nikiwa pale academy nikiitwa Shaba Mnyama.
Shaba wakimaanisha nini?
Maana wakimaanisha ni mchezaji ambaye anaweza kukupa kitu kwa wakati. Maana kipindi hicho Shabalala alikuwa anacheza cross nzuri sana. Kwa hiyo wenyewe wakakatisha kwamba Shaba Mnyama, maana ni mnyama ambaye anatufanyia vitu kwa wakati.
Okay. Na ilikuwa ni mwaka gani umesema?
Mwaka 2013.
13. E bana, mtazamaji wa Maputa TV, ni mwamba ambaye leo hii hapa ni 2024 na bado anaendelea na soka la mpira wa miguu Tanzania. Sasa tunataka tufahamu uliishia hapo Dodoma au kuna namna nyingine ambayo ulifanya kwamba uliishia Dodoma?
Hapana. Pale academy nilihudumu takriban miaka miwili, ni mpaka 2015 nilicheza pale academy, lakini nikaja nikasajiliwa na timu moja ya Dodoma ambayo ilikuwa inaitwa Polisi Dodoma kipindi hicho, na saizi inaitwa Dodoma Jiji.
Ndio.
Na wakati tumepewa nafasi ile, manake walikuwa wanafanyia zoezi pale kwenye uwanja wetu wa academy, na bahati nzuri nikapata nafasi ya kusajiliwa pale kama mchezaji pia wa pili.
Okay. Bana, hiyo hapo imekuwa ni kubwa kuliko kubwa yenyewe, nasemaga hivyo Maputa TV. Lakini kitu ambacho nilipenda kukifahamu kutoka kwako ni kwamba baada ya wewe hapo kusajiliwa ulidumu kwa muda gani?
Pale nilidumu ni miezi 6 tu, manake mechi zenyewe nilicheza mechi mbili kutokana na kwamba nilikuwa shuleni. Nilicheza mechi za nyumbani na nikafunga magoli mawili.
Okay. Na kitu ambacho ningependa kufahamu kwamba Dodoma umeondoka muda gani na ulienda wapi baada ya kutoka Dodoma?
Baada ya kutoka pale Polisi Dodoma, maana nilisajiliwa na timu ya Ilolo ambayo ilinipa nafasi kubwa ya kucheza. Nilifundishwa pia kule kule na kocha Master Masaka, ambapo niliweza kufanikisha timu yangu kuipa nafasi ya pili kwenye ligi ya Diwani Fuime, ambaye alikuwa ni diwani wa Mpwapwa mjini, na nilifunga magoli 10 nikiwa nyuma ya mshambuliaji ambaye aliongoza kwa magoli 13.
Okay. Na kutoka hapo sasa kwamba ulikuwa umefanya jambo kubwa kabisa kwenye hiyo timu, na ni kitu gani ambacho wewe uliplani kufanya, yani kutoka hapo kwenye kuwapa ushindi huo mzuri kabisa, ni kitu gani ambacho wewe ulikuwa na idea nacho kwenye akili yako? Yani kitu gani ambacho kilikuwa kinazunguka kwenye akili yako?
Maanake mimi kiukweli nilikuwa natamani sana kuchezea timu za ligi kuu, na bahati nzuri zaidi Nikawa nimeenda Mawenzi Market ile ya Morogoro kwa majaribio, lakini nilifaulu yale majaribio na wakawa wanataka wanihamishie kule kule, lakini kutokana na maisha ya nyumbani pale, manake wazazi walikuwa hawapendi mimi nicheze mpira, kwa hiyo ikawa ni vigumu kusajiliwa kule.
Okay. Sasa 2017 ulikuwa Morogoro Mawenzi, eh?
Yes.
Mawenzi. Sasa nilitaka utupe data kidogo kutoka Mawenzi, ilikuwa vipi Mawenzi?
Manake Mawenzi wale viongozi walikuja pale nyumbani ambapo ni Mpwapwa.
Ndio.
Kwa hiyo waliona wakati tunacheza mechi pale, wakajaribu kuangalia vipaji vyetu, wakawa wametusajili watu watatu, wakasema bwana mje mjaribu. Kweli tulienda tukajaribu, wakakubali. Yaani kama uwezo wangu manake walikubali sana, wakasema bwana tunakuhamishia huku. Lakini kutokana na familia ndiyo iliyofanya mimi nisiweze kusajiliwa, kwa sababu mzazi alikuwa hapendi sana nicheze mpira.
Okay. Sasa wanakwambia haikuwa rahisi, maana yake kwamba ninafanya basi ikawage wanachotaka wazazi kikitokea ndio hicho hicho, au ilikuwa vipi?
Kwa kweli baada ya pale kweli niliumia sana, niliumia mno kutokana na kwamba wazazi hawapendi nicheze mpira, lakini naupenda, upo damuni. Baada ya kutoka Dodoma kule nilikuja huku kama 2018 hivi mwanzoni, nikawa nimepigiwa simu na kocha wa Mbeya Kwanza, kipindi hicho ipo daraja ya kwanza.
Ndio. Ndio.
Kweli tulifanya mazungumzo, akawa ananihitaji, maana pale kulikuwa na mapungufu kwenye beki yake, maana namba 2 namba 3 zote zilikuwa haziko sawa, maana kutokana na kwamba yeye alishawahi kuniona akasema nakuhitaji.
Ndio.
Kweli ilikuwa vigumu kutokana na kwamba mambo ya kifamilia yalikuwa ni mengi, ndugu jamaa na marafiki, maanake hawakulizia mimi niondoke. Kwa hiyo bado tena ikawa ni shida kwenda pale nani Mbeya Kwanza.
Okay, ikawa kipengele.
Yes.
Na baada ya hapo maana yake ulirudi huku nyumbani, si ndio?
Yes.
Kwenu Songwe huko Mbozi, eh?
Yes.
Sasa ulipoenda Mbozi nilipata data kwamba kuna ligi uliwahi kucheza Ichesa, eh? Sasa hiyo ligi wewe ulikuwa timu gani?
Nilikuwa timu ya Ivugura.
Ivugula ilikuwa inaitwa Ivugula
Ilikuwa inaitwa imbake kipindi hicho ilikuwa inaitwa Mkongoto FC.
Mkongoto FC.
Yes.
Mtazamaji wa Maputa TV, ilikuwa inaitwa Mkongoto FC. Kwa sasa hivi inaitwaje?
Kwa muda huu manake tulibadilisha ikawa inaitwa Ivugura Stars.
Okay.
Yes.
Sasa vipi ulipofika pale, usta wako kutoka Dodoma huko ukaenda Morogoro na ukarudi sasa mkoani Songwe, walikupokea vipi? Mapokezi yalikuwa vipi kwenye mkoa wako wa Songwe?
Kiukweli katika kijiji cha Ivugura ambako ndiko nilikozaliwa, ni kweli walinipokea vizuri kutokana na kwamba kiwango ambacho nilikuwa nacho na kitu ambacho nilikuwa nacho kichwani nikawa nawaambukiza na wenyewe kwamba bwana tucheze boli hivi, tuguse boli, tusibutue butue, na kweli walikuwa wananisikiliza. Nikiwa Ivugura pale nilikuwa nacheza kama namba 8 ambaye nilikuwa nagawa upendo kwa kila mtu, maanake walikuwa wananisifia sana.
Okay.
Na hata tulipoenda kwenye ligi kweli nilisaidia timu, tulicheza mpira mkubwa sana, lakini tuliishia nafasi ya 4.
Wewe uliibuka na magoli mangapi?
Ligi niliibuka na magoli 3 na assist 2.
Okay, sawa. 2018 nilifuatilia details zako nikagundua kwamba kuna ligi ulicheza ilikuwa inafahamika kama Kimondo Cup. Hii ni ligi ambayo ni kubwa kwenye mkoa wa Songwe. Sasa wewe ilikaa vipi mpaka ukawa Kimondo Cup? Na ninachotaka nifahamu kwamba ulichezea Kimondo au ulitoka na timu yako ya inaitwaje hii ya Ivugula, eh?
Kongoto.
Mkongoto, kwamba ulikuja na timu ya Mkongoto au ilikuwa vipi?
Nilienda kule Mlangali kama msajiliwa, manake nikiwa kama mchezaji professional. Nilisajiliwa pale kwenye timu ya Kufanaye.
Okay.
Yes.
Na Mlangali unaambiwa kwa taarifa nilizozipata kwamba wewe ulifunga magoli 14 mechi 6, magoli 14.
Yes.
Vipi, ilikupa matokeo gani wewe kama wewe binafsi kwamba ulifunga magoli 14? Na hapo kwa ninavyofahamu mashabiki lazima ulipata jina lingine.
Yes.
Au ulibaki na lile jina au kuna jina lingine walikuongezea?
Kiukweli wakati wa kufunga magoli walinipachika jina moja lilikuwa naitwa Lambalamba wa magoli.
Ndio. Lambalamba wa magori.
Maanake nilikuwa nafunga magoli, yani haiwezi kupita mechi eti sijafunga. Nakumbuka ni mechi moja tu ambayo sikuwezaga kufunga.
Mechi gani hiyo?
Ye mechi walikuwa ni Watensia.
Okay.
Watensia FC ni ya kule kule Mlangali. Walitufunga goli 2-0.
Au ndo mifumo ya kamati? Okay.
Nadhani tulizidiwa tu kiufundi.
Niko zidio uongo.
Yes.
Vipi unaambiwa Mlangali au Hantesi eh?
Yes.
Unao wana uwezo wao kiufundi, wanakuambia kwamba wanacheza boli pia nao.
Ya, wanacheza boli lakini mambo ya nje ya uwanja wako vizuri kweli kweli.
Wamekamilika.
Yes, maanake timu yangu walijipanga kweli kweli, wanajua kwamba tunaenda kumkaba nani? Lambalamba. Kwa hiyo haikuwa rahisi sana kunikaba, lakini waliweza kufanikisha.
Okay.
Sikuweza kufunga goli hata moja.
Bana, 2022 2022 mwezi wa tatu, kuna tetesi nilisikia kwamba uligombea uongozi na 20 eh?
2020. Yes.
Ni uongozi wa timu gani?
Timu ya Mkongoto.
Ya Mkongoto.
Yes.
Maanake ni timu ya nyumbani hiyo hapo.
Timu ya nyumbani Ivugura.
Vipi, walikuamini na wakakupa nafasi labda?
Yes, kutokana na uchaguzi ule manake nilipata kura nyingi tu ambapo nilifanikisha kuwa mwenyekiti wa timu. Tukawa tumechaguliwa na watu kadhaa kadha wa kadha, kina Salome alikuwa katibu, Joseph Mazembe alikuwa katibu, lakini makapteni alikuwepo Lazaro, alikuwa anafanya kazi nzuri, tulishirikiana nao kwa pamoja kweli na tukaweza kuibadilisha timu, manake kutoka Mkongoto tukaanza sasa kuipa jina la Ivugura Stars kutokana na nini? Na kwamba watu wa Ivugura manake waanze kuipenda timu yao, kwamba sisi wote ni wa Ivugura. Basi kuitambulisha kijiji cha Ivugura, tukaona sasa tuliite jina Ivugura Stars.
Okay. Sasa vipi, labda kuna ligi ambayo ilikuja ikaandaliwa baada ya wewe kupata uongozi?
Ni kweli ligi iliandaliwa ni baada ya mwaka mmoja nadhani tuliandaa ligi pale, na kweli tulicheza na timu ya Ivugura iliweza kufanikisha kuchukua ile kombe.
Ilikuwa ligi ya kata.
Ile ilikuwa ligi ni yani ni ya timu mbalimbali, lakini haikupewa jina la kata, ila ilikuwa timu mbalimbali. Timu za Mahenje zilikuwepo, Ilonga ilikuwepo, timu za Ichesa, Weru.
Basi hiyo ilikuwa ya kata, ilikuwa ya kata. Na mlichezea kiwanja gani hiyo huo mwaka 2022? 20, mwaka 2020 eh?
Ilikuwa ni ya ligi ya diwani Mtandara Jafet S, ambayo ilichezwa miezi ya kama mwezi wa 8 wa 7 hivi, wa 8 wa 9 hivi.
Okay. Jafeti. Okay. Na ni shule ya msingi Maenje na
Shule ya msingi Mahenje, uwanja wa shule ya msingi Mahenje tulicheza pale, lakini nilipewa vigogo kweli kweli.
okay.
Kwenye kundi langu nilikuwa na Nyuki, kulikuwa Hatelele, kulikuwa Academy ya nani ya Igunda, kulikuwa veteran wa Mahenje, maanake hao ni wamiliki wa uwanja.
Miamba. Okay.
Yaani kuwafunga hao bwana ilikuwa ni kazi kubwa.
Ni sawa.
Na niliweza kumfunga Nyuki bwana, ndio mwanzo wa mimi kuanza kumfunga Nyuki. Nilimfunga goli 2-0 hapa hapa uwanjani.
Live.
Yes.
Bwana mtazamaji wa Maputa TV, kiukweli huyu mwamba ni mwamba wa kuogopeka sana, kwa sababu kuifunga timu ya Nyuki ni kipengele kikubwa na kigumu sana. Lakini unaambiwa kwamba mliwahi kucheza na Hatelele FC, si ndio?
Yes.
Hatelele FC na Ilonga mmewahi kucheza nayo?
Ilonga tucheza nayo kwenye mshindi wa tatu kwenye hiyo ligi.
Okay.
Yes.
Na ile mshindi wa tatu alipata kiasi gani cha fedha?
Alipata shilingi 50,000 za Kitanzania.
50,000.
Yes.
Okay. Na baada ya hapo mwaka uliofuata ulichezea timu gani au ilikuwa vipi maendeleo yako ya safari ya mpira wa miguu?
Kama timu niliyochezea 2021 sio? Nichezea timu moja ya Mtakuja ambayo ilikuwa ni Iranzi au Mlimani FC ya pale Nansama.
Okay.
Cheza pale ligi ilikuwa inafanyika pale kitongoji cha Mtakuja, kijiji cha Mpito.
Kijiji cha Mpito.
Yes. Lakini mwaka huo huo niliweza kucheza ligi moja pale Morogoro, Mabana.
Lakini ndio.
Bana kama mabana.
Palikuwa panaitwa Mabana, lakini nikicheza timu ya Mikocheni, lakini baadaye nikasajiliwa, yani kwenye hiyo ligi nikasajiliwa tena kwenye timu nyingine ambayo inaitwa Mirama.
Mikocheni, timu ya Mikocheni. Okay.
Yes.
Na kwa data nilizozipata ni kwamba ulifunga magoli 8 na asisti 5.
Yes. Yes, yes, yes.
2022 ndio hiyo hapo ambapo ulikuwa Mlimani FC, si ndio?
Yes.
Na magoli 6 ligi ya Ivugula.
Yes.
Ulifunga magoli 6, lakini ulifunga magoli 4, assist 2 na fainali ukafunga magoli fainali
Nilifunga goli moja nikamfunga Ilonga.
ulimfunga Ilonga, si ndio?
Yes.
Sawa, na tunataka tufahamu zaidi kuhusu ligi ambayo ilikuwa ina sound vizuri hapa Ivugula.
Lakini si hivyo tu, hata mwaka jana 2023 nilicheza ligi kubwa tu hapa Mtakuja.
Ndio. Ndio.
Kwanza nilicheza ligi ya Onesimo kama mwezi wa 3 wa 4 hivi.
Onesmo Mo Super Cup.
Yes.
Uliigusa ile?
Niligusa mwamba.
Ile ni moto kiukweli, ilikuwa moto kweli kweli. Vipi matokeo yake, uliibukaje wewe kwenye viwango vyako?
Pale nilicheza mechi takriban 3. Mechi ya kwanza nacheza na Mapinduzi, ndo mwanzo wao wa sasa wa kwanza kucheza ligi Mapinduzi.
Ndio.
Nikiwa na timu yangu ya Ivugula tuliwatandika wale Mapinduzi goli 4. Nikifunga goli 3 na kutoa assist 1 manake kwenye hiyo mechi.
Okay.
Lakini mechi ya nusu finali nilicheza na Nanyara Stars wale wa kule Nanyara, kata ya Nanyara, wakanifunga goli 1 dakika za mwishoni sana, lakini nikawa nimewakamata. Na mshindi wa tatu nikawa nimecheza na Nyuki FC, tena nikawagaragaza vile vile kwa kuchukua mshindi wa tatu.
Sawa, hii ni 2024, yani mwaka 2024 ambapo tayari ndio.
Lakini 23 hapo hapo nilicheza ligi. Baada ya kumaliza ile nilicheza ligi pale Mtakuja.
Ndio.
Pia nako nilifanya mambo mazuri sana. Nilisaidia timu ya Ilanzi tukafika mpaka nusu finali kwa kuwatoa miamba wakubwa kweli kweli. Miovizi sio mchezo bwana.
Wazee wa kamati nasikia sana.
Na hatari sana wale wanajipanga kweli kweli. Na kila mmoja akawa anazungumzia Roger Roger Roger. Nilikuwa nafunga bwana.
Eti.
Nilikuwa na kipara fulani hapa, nilikuwa nimenyoa kipara, nasema mzee wa kipara huyo. Kumbe ni kijana mdogo kabisa.
Au sio?
Yes.
Vipi 2024 nimepata tetesi zenu kwamba mmefanya maajabu. Hii ligi ya Sanchez Cup imekuwaje na imechezewa wapi? Unaweza kutuambia kwamba imechezewa wapi na wewe umefanya nini kwenye hiyo ligi?
Yes, hii ligi ya Sanchez Cup na ikumbuke kwamba hii ligi wakati inaanza, hata kabla haijaanza, maana mimi ndio nilikuwa mshawishi wa kwanza kuweza kumshawishi Boss Sanchez ili aweze kuweka ligi pale Ivugula. Na kweli ligi alikubali na tukaweka ligi Ivugula. Na bahati nzuri zaidi nikawa mwenyekiti wa bodi ya ligi, nimeendesha ligi vizuri, lakini nikiwa mchezaji wa timu ya Ivugula Stars.
Okay. Vipi mliibukaje nyie na nasikia kwamba nyie ndo mabingwa, kwa hiyo tuna lazima uelezee kwamba nyie mlikuwa washindi wangapi na mabingwa tayari sisi tunachofahamu ni watu ambao tayari wameshika first, nafasi ya kwanza.
Yes. Yes.
Vipi nyie ilikuwa vipi matokeo yenu?
Kiukweli ligi tumeanza tulikuwa kundi moja na Nyuki, yani mara zote tunapangiwa na Nyuki bwana. Nyuki nikamtandika goli 2-0, lakini nikaja kucheza timu ya Mapinduzi. Timu ya Mapinduzi bwana ilikuwa ya moto. Nikasema sikubali mwaka huu tena nitandike goli 4. Tukawa tumetoa sare pale ya 1-1, lakini mechi ya tatu naenda kumkanda nani Hasale kwa goli nyingi sana, mkono bwana.
Mkono kama mkono, kono la nyani.
Mkono, yes, na mimi nikiibuka pale mfungaji goli 1, lakini nikitoa assist 2 kwenye hiyo mechi. Lakini tukaenda kucheza nusu finali bwana na mwamba mmoja anaitwa Weru bwana. Hawa ni hatari sana kila kona.
Kiboko.
Wanaogopeka na wamebeba makombe mengi sana.
Ndio.
Kikweli tulienda poka mwishoni kabisa, dakika za mwisho 90 tukatoka bila bila. Tukaenda kwenye hatua ya mkwaju ya penati. Pale ndio kilikuwa kisanga, na kweli kwenye swala la penati nilikosa mimi mwenyewe penati moja, lakini tuliibuka kidedea kwa kushinda penati 5-4 na tukaenda finali. Mechi ya finali ilikuwa inazungumziwa sana na watu wengi.
Tana na Mwamba Sayuni bwana, hao baba paroko hawa ni hatari sana bwana, wana maombi hawa bwana.
Sayuni kama Sayuni wana jambo lao.
Yeah, wako vizuri sana.
Bana nimeenjoy sana, lakini kitu ambacho nimeshangazwa nacho pia ni kwamba wewe una uwezo wa kucheza beki namba 2, beki namba 3, beki namba 4, beki namba 5. Na ukiwa shuleni na mtaani pia ulikuwa na uwezo wa kucheza namba 6, namba 8, 7 na 10 na 10 mpaka 11.
Yes.
Lakini pia kwa taarifa nilizonazo uliwahi kukosa jumla ya penalti ngapi? 4.
Yes.
Yaani tangu umeanza soka umekosa penalti 4 peke yake.
Yes.
Na vipi fainali ya Mwanakianga Sekondari ilikuwa na Vingawe Sekondari, Vingawe Sekondari.
Yes, Vingao. Yeah.
Na kuna timu umeicheza inaitwa Ilolo
FC.
Ilolo FC na nani? Na Kanisani eh?
Tulichezaga mechi hiyo na Kanisani FC.
Okay. Na kuna ligi imechezwa hiyo, umesema Ivugula na Nyuki, lakini Ivugula Welu, fainali ya Sanchez Cup sasa.
Yes.
Naambiwa hiyo ndo imekuwa kubwa kuliko kubwa yenyewe.
Yeah.
Ulirusha jiwe kama ngumi gizani au vipi?
Yeah. Nilipiga ndoo moja hatari sana, niliruka kama Ronaldo. Na pale Ivugula bwana, kama hujajua bwana, saizi wameshanipa jina moja, wananiita Maradona.
Ndio. Maradona.
Maanake ni mtu ambaye anaisaidia timu, anaipambania timu mpaka inaogopeka. Sasa nilipiga kwanza kichwa kimoja kama mtu karusha jiwe hivi, kama mshale vile.
Timu ambayo kwa mara ya kwanza ulichukua ubingwa kwenye timu kongwe kweli kweli kwa mashindano, na kwa kocha wenu alikuwa anaitwa Simade Mzumbwe, Simade Mzumbwe au Kishingo.
Yes.
Ni ilikuwa inaitwa timu gani?
Maana ni timu ya Ivugula Stars, manake huyu kocha Simade Mzumbwe Kishingo
Ndio.
tumemsajili hivi karibuni, nadhani ana miezi miwili sasa hivi tangu amesajiliwa na ameinoa timu, ndo kama hivyo imechukua kombe kwa furaha kubwa kwenye timu kubwa na kongwe kabisa hapa Katavi.
Okay. Unawaambia nini mashabiki wa soka la mpira wa miguu Ivugula na mkoa wa Songwe kwa ujumla?
Kiukweli mpira wa miguu bwana ni mzuri sana, na waendelee kufuatilia na waendelee kufanya mazoezi kama vijana wadogo, waendelee kufanya mazoezi kwa sababu mpira ni ajira, unasaidia mambo mengi. Mimi kama ninavyoenda kwenye dondo lazima nilipwe, na naenda kufanya kazi zangu zingine, zinasaidia hata kwenye maisha yangu ya kila siku bwana.
Okay. Na umewahi fanya labda tathmini ya magoli, umewahi funga magoli mangapi kwa mjumuiko wa ligi zote ambazo umewahi kuzifanya na assist ngapi ambazo umewahi kufanya? Jumla ya magoli ni mangapi?
Magoli nakumbuka ni 88, 88 na assist zilikuwa kama 38.
Okay. E bana, mtazamaji wa Maputa TV, huyu mwamba anaitwa Rogers Shitindi, Rogers Shitindi. Wengine wanamuita Maradona, lakini wengine wanamuita Lambalamba wa Bori,
Maradona Lambalamba, na wengine wananiita Shaba Mnyama. Pale Dodoma ukienda kila mtaa wananijua.
Shaba Mnyama.
Okay. Sema tukishuka pale stendi ya Mpwapwa pale mjini, ukiuliza Shaba Mnyama au Shitindi, hata watoto wadogo ambao walikuwa wamezaliwa kipindi kile walikuwa wananitambua vizuri.
E bana, shukrani sana na nashukuru kwa muda wako, nimefurahi sana na kitu ambacho nimefurahia ni kwamba kuna mtiririko mzuri wa maneno. Watazamaji wa Maputa TV wamejua ni nini ambacho ulikuwa nacho na umewaletea nini. Asante sana.
Asante.
Tajiri.